Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Elikunda TV, endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Na katika kuadhimisha miaka 57 ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa msamaha kwa wafungwa 5001 waliokuwa wakikabiliwa na adhabu na vifungo mbalimbali. Miongoni mwa wafungwa hao 1516 wameachiwa huru baada ya kupunguziwa robo ya adhabu yao badala ya punguzo la kawaida la theluthi moja linalotolewa chini ya kifungu cha sheria ya magereza sura ya 58, na wafungwa 3485 wamepunguziwa robo ya adhabu zao badala ya punguzo la kawaida la theluthi moja linalotolewa chini ya kifungu cha 49 cha sheria ya magereza sura ya 58. Wafungwa 3485 waliopunguziwa adhabu zao wataendelea kutumikia sehemu ya kifungo kilichobaki. Mheshimiwa Rais Samia amewataka wafungwa wote walioachiwa huru kutumia vyema mafunzo waliopata wakiwa gerezani na waungane na wananchi wenzao katika ujenzi wa taifa huku wakiheshimu na kuzingatia sheria. Aidha, Mheshimiwa Samia amewatakia heri Watanzania wote katika maadhimisho ya miaka 57 ya Muungano na amewataka kutumia siku hii kujitafakari na kutafakari juhudi mbalimbali zilizofanyika katika ujenzi wa taifa na wajibu wa kila mmoja katika kuendeleza kujenga taifa imara. Ameahidi kuendelea kuuenzi, kuulinda na kuendeleza muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa manufaa ya Watanzania wa pande zote mbili. Hii ni Elikunda TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu kwa wakati wote, na sisi tutakuwa nawe muda wowote kukuletea taarifa yote inayotufikia.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.